Sahihi, sisi kama Wapwani tunakubalika kitaifa. Tusijidharau sisi wenyewe, tusijipige vita hata kidogo. You have to believe in yourself. Jiamini. Unaweza kwenda katika mchezo wa mandondi ama ngumi, kamwangalia jamaa bonge la mtu ukaogopa, kumbe hana hata pumzi, ni upepo tu. Kimwasha fauli moja chini. So msitishike. Lile jambo ambalo mimi nitakataka niwaambie, safari hii kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutahesabiwa katika siasa za kitaifa, tutahesabiwa. Kama ni kuanguka, tutaanguka huko debeni, my friend. Tutakwenda mpaka kwenye debe, na kama ni kuanguka tutaanguka wapi? Debeni. Lakini debeni tutafanya nini? Tutakwenda. Ama namna gani? Iko shida hapo? Kama ni noma, kama ni mbaya, hey. Debeni tutafanya nini? Tutakwenda. Ndio maana tunataka tuone sahihi, tuunge mkono Mheshimiwa Uhuru kifisadi, ili muhula mwingine ukija, tukiingia katika uongozi, tumeanza katika ukurasa mpya. Na sisi tumedili na wale watu ambao tunawaitanga mwizi ni mwizi. Jamani, nataka niwaulize, Kiswahili mwizi huitwa nini? Mimi husema mwizi ni shida iko wapi? Mwizi ni haya, kwani mimi ninasema Waswahili wanasema mwizi ni, hakuna majina mawili. Na alafu la muhimu tukumbushane, this country belongs to all of us. Hii Kenya ni yetu sisi wote. Ukipora shilingi ya Kenya, umepora shilingi yetu wewe, wewe ni mwizi wetu. Tutaka tukushike, tukupige viboko, tukutie korokoroni. Kwa sababu unajua mtu anaiba haibi pesa za Jubilee ama ODM. Anaiba pesa za Kenya. Ama sivyo? Mlipa kodi ni nani hapa? Akiibiwa ibiwa nani? So tukisema kwamba tupigane na ufisadi, ni kwa sababu tunatambua hii nchi ni yetu sisi wote. Tunataka kuona nchi ambayo inakaa mbali na umaskini. Tunaunda miundo msingi ya kisasa kutumia rasilimali zetu. My friend, wewe wajua bilioni 1 pesa ngapi? Bilioni 1 kwa lugha ya mtaani ni milioni 1,000. Yaani milioni iliyohesabu mara moja mpaka ifike 1,000 ndio bilioni 1. Hapa kwa baba bilioni 1 hapa kutaingia Tanga 8 hapa. Hapitoeleweka. Hapa. Watu waziramba hivi hivi bana, kama si lolote si chochote. Jamaa yuamka ameramba 20. Mwingine 7, mwingine 50. So tuna majukumu ya kuwasimamisha, sivyo? That is why I'm saying when sisi tukiongea tuongee kuhusu mtu binafsi. Tunasema tu kama wewe. Tumesema, mimi ninasema mwizi ni mwizi. Ukiwa wajishuku wewe mwizi, wewe ndio mwizi. Maana kuna watu wajishuku. Tayari watoka mbio wasema, oh, heshimu kiongozi wako. Mimi ninasema mwizi ni mwizi. Kama kiongozi wako ni mwizi basi ni hivyo hivyo.